Zangu, yani mmoja akaniandikia anasema, yani sijui utawaambia nini watu wakuelewe kuwa hukushiriki sakata la Kimaro, maana juzi ndugu zangu wote na wazee wa kanisa walikuwa wanashangaa ulishiriki vikao, ulishiriki vipi vikao vya kumwangamiza Kimaro? Sikushiriki hata kimoja. Kuna siku niliongea hapa, mmoja akasema, wewe ni kiongozi, kuna collective responsibility. Siamini kwenye collective responsibility, naamini kwenye kile nafsi yangu ilichohusika. Vikao vinapofanyika vya Kimaro vile vile vinafanyika hapo pembeni, mimi niko pale pembeni, sikushirikishwa. Kwa nini sikushirikishwa? Sio wajibu wangu. Mimi ni mtekelezaji wa maazimio na majukumu ya ofisi ya katibu mkuu. Ishu za wachungaji ni za msaidizi wa askofu na wakuu wa majimbo ndio waliofanya. Nachukia kuvalishwa vazi lisilo langu. I hate that. Na mimi ni mtu wa mwisho, kama ni mjinga ni mjinga sana, kwa sababu huwaga sikubali vitu kisiasa. Mimi bana, aliyeniambia kwamba na tatizo najua kupitia Kimaro mwenyewe. Na message zangu nilizomwandikia askofu ziko hapa. Baba, hili jambo tena nikasema babangu, hili jambo litatuletea shida. Weka hapa wewe. Ikatokea vita natukanwa. Mwishoni nikamwandikia askofu nikamwambia, baba, mimi natukanwa kwenye mitandao kwa jambo ambalo mimi sihusiki. I don't like this. Sikia amesamehewa. Hebu tusikie.
Tunavyowasamehe wengine. Mchungaji Eliona Kimaro, umeomba msamaha kwa kanisa, kwa wachungaji wenzako, kwa jamii, kwangu na hata kwa Baba Askofu Mkuu wa kanisa.
Amesamehewa.
Sisi pia tunakupa pole kwanza. Katika jambo lolote linalopita lazima liumize nafsi.
Inatosha, tumesikia sauti ya askofu. Toa. Si umesikia anayeongea ni askofu? Amesemaje? Na pale si amesema asamehewa, maana yake hii vita imeisha. Acheni iishe. Shangaa kabisa. Ani vita kama hii ni kwa faida ya nani? Shida isiyo ya lazima kabisa. No, me, I don't like this. This style of life. Hii kitu haikuwa imetuumiza isivyo lazima. Ili mradi imeisha, iishe. Iishe, ife, ioze. Kama vinafufukaga, hii isifufuke. This is just the beginning of the year. Maono tulionayo ni makubwa, mambo tulionayo ni mengi. Mungu anatutarajia katika vingi. Tumeingia kwenye kitu kikubwa. Tunawalisha watu na kuwafaidisha watu na kutukanisha jina la Mungu. Tumenufaisha mitandao isivyo lazima. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu, kwa hekima hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji pia, kwa sababu bana, mtu asikudanganye, kila mmoja ana nguvu. Hata huyo mchungaji alikuwa na uwezo wa kusema, I'm here, I'll wait for you. Kama alienda akaomba msamaha, pengine sio lazima awe anaamini kwamba alikosea, lakini ili yaishe. Mpe Yesu makofi ya asante kwa ajili ya hii. Makofi ya asante kwa ajili ya baba askofu wetu. Ameamua kulimaliza. Na mchungaji Kimaro kujishusha kusema unisamehe, kanisa linisamehe. Wengine utawasikia wanasema kwani amekosa nini? Kama kulimaliza ni yeye kusema samahani, wacha aseme samahani liishe.
Mama Maria kashaondoka.
Hatutaki migogoro isiyo na kichwa wala miguu.
Haimsaidii yoyote, inamsaidia shetani
Hawezi kuondoka bila mwanae.
na wasiolipenda hili kanisa. Lakini anayependa hili kanisa hawezi kufurahia vitu kama hivi. Unajua bwana, kwenye vita hakunaga mshindi. Kwa sababu mkienda vitani kila mmoja atapoteza. Ili mradi umepoteza hujashinda. Unakuwa umeshinda kama ungekuwa hujapoteza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo na Jumapili ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya, najua wataongea ongea, lakini hili jambo linakuwa limefanya nini? Limeisha. Maana wenye nguvu ya kuimaliza walikuwa wao wawili. Askofu, kumbuka nyuma ya askofu kuna washauri wengi. Na si lazima kila mshauri awe na nia ya ustawi wa kanisa, si lazima. Wengine wanataka kujistawisha nafsi zao. Na nyuma ya mchungaji na yeye hivyo hivyo. Lakini wao wawili, mimi naamini wamesikia sauti ya Mungu kwamba hili liishe. Kwisha. Kwa hiyo na shetani ameanguka, ameaibika yeye. Sema tena asante Yesu kwa ajili ya baba askofu wetu na mchungaji wetu. Jina lako litukuzwe. Sema KKKT DMP mbele kwa mbele 2023 kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Sema amina. Kumbe na nyinyi mlikuwa mnaumia
sana.
Na nyinyi mlikuwa mnaumia
sana.
Mimi nilikuwa naumia. Ilikuwa inaniuma. Sipo, sihusiki. Huku naambia umekaa vikao vya kumaliza mwenzako. Sijakaa. Huku anayetukana anasema hawa jamaa. Akisema Kimaro anasema Mastai. Akisema Mastai anasema hawa jamaa. Wanasema bado yule. Jamani, yaani sisi tumekuwa magaidi kwenye hili kanisa. Tunatoa nguvu zetu, vipawa, karama, masaa, hatuna usiku, hatuna mchana, tunachubuka kwa ajili ya hili kanisa. Mwisho wa siku sisi tunakuwa target kama majambazi. Yaani mimi na Kimaro ni maadui ya hili kanisa kweli. Sawa. Na nimeongea vingi sana mwishoni mwa mwaka jana na mwaka huu, shaongea vingi. Mbona haya mambo yanaenda hivi? Mbona tunageuzwa kama wahalifu? Mbona inakuwa hivi? Mbona hivi? Mbona zilizotoka kwangu ziko humu, zilikuwa nyingi. Lakini namshukuru Mungu amefikia hapo. Amani, amani, sema amani.
Amani.
Bwana akae nanyi.